Tumsifu Yesu Kristo. Tuko mbele ya Yesu wa Ekaristi jioni ya leo, tunaendelea na juma la kwanza la Kwaresma. Ni kitu cha kumshukuru Mungu kwamba Mama Kanisa anatuandalia masomo mazuri kwa kadri ya vipindi vyake. Ndiyo maana hasa ninyi mnaosali kila asubuhi au mnaosoma kwenye vile vitabu vya tafakari nasi masomo, wengine kwenye mitandao kila siku masomo yanatumwa. Kipindi hiki cha Kwaresma masomo yake ni mazuri, yanatafakarisha. Mfano jana mnakumbuka ilikuwa ile somo la yule Yona kuwa kwenye tumbo la samaki kwa siku tatu, tunatafakarisha sana. Na kuna kijana mmoja alimuuliza askofu mmoja, sasa hivi ni marehemu, anaitwa Fulton Sheen, baadhi yenu mnamfahamu, ni marehemu. Alikuwa mhubiri mkubwa sana kwenye matelevision na nini. Akasema, askofu, hivi inawezekanaje Yona kukaa kwenye tumbo la samaki kwa siku tatu? Sasa yule kijana alikuwa anafikiri mtu alivyo, unakaa kwenye tumbo la samaki siku tatu hufi na kadhalika. Alikuwa anafikiria biolojia labda. Basi na yule askofu kwa ucheshi akamwambia, hata mimi sijui, ila nikienda mbinguni nikakutana na yule kijana, nikutana na Yona nitamuuliza alikaaje kwa muda wa siku tatu. Yule kijana akasema, sasa ukienda mbinguni ukakuta hayupo mbinguni utafanyaje? Akasema, labda wewe utamuuliza wakati huo. Sasa maana yake kama hakuwa mbinguni, labda alikuwa sehemu nyingine ambapo huyu kijana yupo, sio? Lakini inatafakarisha sana. Wakati tunapokuwa na shida, tuna maelekeo wengi wetu kusali kuliko maelezo, na ndiyo maana wakati mwingine Mungu anatupiga kwa kitu kizito kichwani kusudi kutuleta tena kwenye mstari. Jana kuna jamaa yangu mmoja alikuwa ananiambia wiki iliyopita alikuwa anaenda kuanza mitihani yake ya chuo. Akasema nilipita kanisani kuna kuabudu, nikaabudu dakika kama 10 haraka haraka nawahi kwenye mtihani, alafu nikatoa sadaka. Huwa siku kama ya leo hatutoi sadaka, sio? Ila yeye alitoa sadaka kwa sababu anaenda kwenye chumba cha mtihani, anajua pressure iliyoko, mziki ulivyo kule ulivyo mkubwa. Sasa ninachotaka kusema, ili somo tulilosikia kutoka kitabu cha Esther ni sala ya moyo uliopondeka, lakini sala yenye nguvu na imani kubwa sana. Labda kwa kusema hivi tungelikuwa na muda tena tukairudia tena kwa taratibu, ukaonja utamu wake. Na hii sala alisema huyo Malkia Esther mbele ya Mungu wa Israeli akimwomba awanusuru kwa hali iliyokuwepo. Na pengine kwa ufupi kabisa, pengine kwa sababu tumeanzia kwenye sala tu, ni kwamba wakati wa Agano la Kale Waisraeli, unajua, walitawaliwa na watu wengi. Sasa alikuwepo mfalme na wao walikuwa wanatawaliwa, wako kama watumwa, lakini taifa dogo. Na katika hali hiyo walinyanyaswa. Lakini kilichotokea, kulikuwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Hamani, yuko katika kitabu cha Esther. Yeye alikuwa tuseme kama waziri mkuu kwa mazingira ya sasa, ila alikuwa hawapendi wale Wayahudi. Lakini zaidi ya hayo, alikuwa anawaambia watu wamsujudu. Tena kati ya watu aliowaambia walikuwa na msujudu, wengine ni wazi, ila Wayahudi kulikuwa na bwana mmoja alikuwa ni mjomba wake na Esther. Yeye alisema kukusujudu siwezi, na msujudi Mwenyezi Mungu, ila wewe siwezi. Wakamsihi wenzake akakataa, wale ambao hawakuwa Wayahudi. Na hivyo yule bwana akakasirika, akatengeneza mazingira ya kuja kumwangamiza. Na kweli alikuja kutaka kufanikiwa, lakini kibao kimgeukia. Akamshawishi mfalme kwa lugha ya udanganyifu. Mfalme akatoa amri kwamba Wayahudi wote, watoto, watu wazima, wauawe siku hii moja, na ikapangwa. Ilipopangwa, huyu Mjomba wake na Esta aliyeitwa Mordekai. Esta wazazi wake walikufa akiwa mdogo, kwa hiyo alilelewa ujombani. Huyu Mordekai akamlea. Sasa huyu Mordekai akaenda kumwambia Esta kwamba uende kwa mfalme umwambie abadilishe sheria hii aliyoisaini, na ni vigumu kwa mfano rais kutoa tamko halafu alibadilishe. Lakini huyu Mordekai alikuwa amefanya tukio moja zuri la kumwokoa mfalme huko nyuma. Walinzi wa mfalme kipindi fulani wawili walikuwa wamejadili kwamba wamuue mfalme. Sasa huyu Mordekai akamwambia huyu Esta mpwa wake amwambie mfalme, na wale walinzi wakakamatwa kabla ya kutekeleza tukio hilo, wakauawa. Lakini hicho kitu kikaandikwa kwenye vitabu vya mfalme. Sasa siku moja usiku mfalme akawa amekosa usingizi, akasema nimekosa usingizi, hebu leteni vitabu mlisomee matukio yaliyotokea nyuma huko na nini. Wakasoma jinsi yule bwana alivyomwokoa mfalme kwa kutaja watu ambao walitaka kumwangamiza. Akauliza, hivi huyu mtu alipewa tuzo yoyote? Wakasema hapana. Kimsingi alichokifanya kwa ufupi naeleza, akawa amebadilisha kibao, akamfanya yule bwana kuwa waziri mkuu. Yule aliyekuwa waziri mkuu ambaye alikuwa anataka Waisraeli waliosababisha Waisraeli barua iandike kuuawa Wayahudi wale, akavuliwa cheo hicho na kimsingi akauawa. Tuko pamoja? Sasa kwa ufupi kabisa, bila kusema mengi, pamoja na kwamba sina haraka kwa sababu tumekuja kuabudu, ikatokea kwamba yule mjomba wake na Esta Mordekai akamwambia Esta, we ni malkia, mwambie mfalme abatilishe. Esta akaanza kusitasita, akasema sasa kama una sita sita, ukawa ukijua kwamba sisi katokea tukapona, hautakuja kubaki salama na wewe. Kwa hiyo akaona nisiposema siko salama, nikisema siko salama. Akaamua kujitosa kwenda kwa mfalme. Lakini kabla ya hapo akawaambia watu wafunge kwa muda wa siku 3. Mmesikia na yeye alivyojipaka samadi, nywele zake akazifumua, mavazi ya kimalikia akatoa. Baada ya siku 3 akaenda kwa mfalme. Na kwa mfalme usingeweza kwenda hivi hivi. Hata sasa hivi unaweza ukaenda kwa mfano kwa rais bila appointment. Lakini na wafalme wa siku zile walikuwa na wake wengi. Kwanza angeweza kusema leo nataka mwanamke huyu ndiye aje kwangu alale, kesho kutwa yule. Sasa ni lini? Na siku zilikuwa zinakaribia wale Waisraeli kuuawa, ile agizo kutekelezwa leo sahihi mfalme. Tena aliweka sahihi ya pete. Zamani pete walikuwa na pete, ndio anawekea sahihi, ndio kama muhuri wa moto wa sasa hivi. Kwa hiyo kilichotokea ndugu yangu, Esta baada ya kufunga akaenda kwa mfalme. Mfalme alivyomuona akasema njoo, akamweleza, akasema nataka nikufanyie karamu kidogo na baadhi ya watu, alafu niseme jambo langu. Siku ya kwanza kuwapa chakula wakafurahi. Mfalme akasema sema chochote kile, hata nusu ya ufalme nitakupatia. Unajua za kutoa ahadi kama umefurahi. Esta akasema hapana, labda kesho, alafu uje na watu wengine. Kesho akafanya hivyo na mfalme akamuuliza tena. Ndiyo Esta akasema, mfalme, naomba ubatilishe kwa nguvu zako kule kuuawa kwetu sisi sote na kizazi chetu. Yaani maana yake Esta na Wayahudi. Mfalme hakuwa Myahudi. Lakini kuna kitu kingine pengine nikiseme tena ambacho na chenyewe pengine ni cha kuvutia sana, lakini kina fundisho. Swali ni kwamba Esta kama hakuwa Myahudi, ilikuwa kwaje akawa malkia? Unajua kwa falme nyingi uwezi ukawa kwa mfano labda ni ilikuwa inatokea mara chache kuta mtu anaoa nje ya kabila lake, ila yule mfalme alikuwa na mke wake. Siku moja alifanya sherehe na akawafanyia sherehe watu wakubwa, na alipofurahi akamwambia mke wake aja wamuone watu na uzuri wake. Mke wake akasema kwenda zako bana, yaani nimelewa pombe zenu, mimi nije kujionyesha ati ni mzuri. Alipofanya hivyo, washauri wake wakamwambia itabidi ufanye kitu mfalme, huyu mwanamke umtoe kwenye umalikia, kwa sababu kama hakutii wewe kama mfalme, na sisi wake zetu hawatatutii.
Na mfalme akatekeleza, akamtoa kwenye ufalme, akamfukuza. Alafu hapo akasema, mnitafutie sasa mke mwingine, leta akina dada wengi, wanawake wengi, alafu nichague. Wakaja wametengeneza ma makeup, wameenda saluni, kama mnavyojua kina dada mnavyojipamba wakati mnataka kuolewa na kadhalika, au labda kama unataka mwanamume akuone vizuri na unajua kuolewa na siku hizi kulivyo kugumu. Sasa kilichotokea, ye Esther akaenda kawaida na nywele za kipilipili kama za kwangu, naona wakati wanapita mmoja wa pili watatu, Esther alipopita akasema, ah, huyo huyo ndiye namtaka, na akamuoa akawa malkia. Kwa hiyo na wanasema ni wazi alikuwa mzuri, lakini mpango wa Mungu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Tunajifunza nini wapendwa? Hili somo tulisikia ni ile sasa Esther malkia kabla hajaenda kwa mfalme kumwomba abatilishe ile barua ya kuuawa ndugu zake. Tuko wote mpaka hapo? Hapo nimetumia dakika kama 10, sasa naanza mahubiri. Hii ilikuwa ni utangulizi, sawa? Kwa hiyo mkae mkao wa kusikiliza sasa. Kwa hiyo mtulie, wale mnaotafakari kwa kufumba macho, najua mmefunga, muendelee kufumba macho, la msingi mnisikilize, si ndio? Sasa kilichotokea sasa, Mungu akasikiliza sala yao. Mnakumbuka nimeshawaambia yule aliyekuwa waziri mkuu anataka, ameishapitisha na barua mfalme na kuisaini, akawa ametolewa mjombo wake na Esther Mordekai akawa waziri mkuu na mambo yakawa shwari. Kwa hiyo Esther alilia. Sasa nilikuwa naomba tujiulize, hivi tunajifunza nini leo katika kuabudu Ekaristi Takatifu? Tunamwona huyu Esther ni mwanamke aliyejikuta katika hatari ya kuangamizwa yeye na taifa lake. Hakukimbilia siasa, hakukimbilia waganga wa kienyeji au kwenda kwa wafalme wengine kuomba msaada. Hakukimbilia ujanja, hakukimbia nchi yake kwenda uhamishoni. Kumbe alichokifanya, alikimbia kwa Mwenyezi Mungu, akaanguka chini na kumulia kwa sala ile tuliyoisikia, ambayo kimsingi ilikuwa natoka kitabu cha Esther sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kwa hiyo wapendwa, ninachotaka kusema ni kwamba kitu cha kwanza, tumkimbilie daima Mwenyezi Mungu katika wakati wote, wakati wa raha na shida na kadhalika. Lakini hasa hali inapokuwa tete, nguvu zako zipeleke kwa Mwenyezi Mungu. Kuna mtakatifu mmoja, nimesahau jina lake, aliwahi kusema hivi, eti milango yote inapofungwa ukakosa mahali pa kutokea, mlango mmoja unaokuwa umebaki ni mlango wa kupiga magoti. Maana yake mlango wa kusali kwa Mwenyezi Mungu. Kwa na wewe pamoja na mimi tuna changamoto zetu. Familia zetu zinaweza zikawa zinataka kuangamizwa na watu fulani, labda na jirani fulani. Ndoa yako inaweza ikawa iko hatarini, ugonjwa unakusumbua. Mlango uliobaki pekee, nenda Kitete, nenda Muhimbili, nenda kwa washauri, ni wazi wa kushauri, ndoa yako inaweza ikasovika hivi na nini. Lakini kitu cha kwanza kwanza, funga kwa siku 3 kama Esther na wale watu, alafu ndio ufanye mengine, usifanye kinyume chake. Unajua, mara nyingi sisi kwanza tunaenda kwa vitu vya kidunia, alafu baadaye ndio tunamweka Mungu. Sisi tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo hiki ni kitu cha muhimu. Lakini kitu cha pili, mimi yule bwana Mordekai, yule aliyemwokoa mfalme kwa kusema kuna watu wanataka kuua, lakini baadaye akakataa kumsujudu yule waziri mkuu Hamani, anatufundisha kitu kimoja kikubwa sana, kusimama katika imani. Hivi ni nani wenu hapa liletwe sanamu fulani liwekwa hapa na mtu atoe Ekaristi kama sasa hivi, alafu aseme tuisujudu hiyo sanamu fulani, ambaye atakataa atachinjwa. Nani anaweza kukubali kuchinjwa?
Amshe mkono mbele ya Yesu Ekaristi. So pamoja na kwamba siwezi nikasoma mioyo yenu, mtakuwepo wengi sijui, lakini si kazi rahisi, inahitaji moyo wa uthabiti. Na hicho ndicho tunachokikuta kwa mitume. Mitume jana usiku tulikuwa tunasikiliza na Father Kurwa kwenye TV, mitume 12 waliokufa walikufa kifo cha ajabu, wengine wanachinjwa nyama taratibu. Mtume kama Yohana unatupwa kwenye sufuria la mafuta, lakini hakuungua. Wengine akina Andrea wanawekwa kichwa chini miguu juu na Petro, lakini Andrea msalaba wake ulikuwa kama wa X, kwamba msalaba wangu sio kama wa Yesu. Petro anasema siwezi kuambwa msalabani kama Yesu, kichwa juu, mimi kichwa kiwe chini, damu yote inakuja kichwani. Lakini wanasema kama Mtakatifu Andrea alikuwa anateseka, lakini anaendelea kuhubiri, na wale maaskari wanamwangalia mpaka wanatikisa vichwa. Ni kwa sababu ya hao watu waliokubali kumwaga damu yao, mimi na wewe tumekaa hapa mbele ya Ekaristi. Ndio ukweli. Kama wangelikuwa na hofu wakakimbia, mimi na wewe sasa hivi tungelikuwa labda mimi ningelikuwa mganga wa kienyeji mashuhuri hapa Tabora, labda sister fulani angelikuwa labda mmewaka na wanawake kama 30 na yeye ndiye mdogo, labda mfano. Wanakuwa sasa hivi mngelikuwa mnaimbia yale masanamu yale na mnapiga chaka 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 zile kama wale Waswezi. Hali ndivyo ingelikuwa. Naam, kwa hiyo tuwe imara, tuwe imara. Lakini mimi nakubali kabisa kitu kimoja kikubwa pia katika huyu Mordekai, mtu mmoja kukataa kusujudu yule waziri mkuu, kumwinamia na kumsujudia kama Mungu. Alikuwa mtu mmoja, lakini unaona alivyookoa taifa. Esther alikuwa ni mtu mmoja akaliokoa taifa. Ndiyo maana kwa mfano ninyi baadhi yenu hapa mko masista, mapadre, wanakwaya, viongozi wa serikali, vyama mbalimbali. Hasa nyinyi kwa mfano mlio na uongozi, sijui walimu, sijui mkuu wa mkoa, sijui afisa usalama labda kama huko hapa, sijui mkuu wa wilaya, sijui nani, wote wale chukulia wote, serikali nzima ya mkoa huu, mnapaswa mwe na hofu ya Mungu. Ndio maana mlioko hapa na mnaokuja mnatupa faraja. Ukiwa na mtu mmoja anasaidia taifa, anasaidia kanisa bila kujali dini. Kama unapiga kura, mfano, chagua diwani ambaye ni Muislamu mkereketwa, kwa mfano, atasimamia angalau imani ya Kiislamu. Kama ni mrokole, mrokole yule wa kufa mtu. Kama ni Mkatoliki, Mkatoliki hasa. Tuko pamoja? Ukichagua mtu ambaye hana hofu ya Mungu, kwa zile fedha tunazopata 1,550,000 utazipokea, lakini mwisho wake ni hapa hapa. Na hata kama ni kiongozi mkuu, una cheo gani, si mambo haya yataisha. Si katika miaka 60 ustaafu, hata ukiendelea kufanya kazi, hata ufikishe miaka 200, lazima mauti yatakukuta. Kama akina Papa Francis wamefariki, Yohane Paulo wa Pili, Pengo anazikwa kesho kutwa kardinali, kwamba wewe mama wa Kiloleni ndio utasevu kufa wewe, ni ngumu sana. Kwa hiyo viongozi tuwe imara, lakini unaweza ukaona pia, imenitafakarisha sana katika kuleta ukombozi wa taifa la Mungu, kuna watu wachache wamejitolea wakatuletea wokovu kufuata mfano wa Yesu. Yesu ndiye ameleta wokovu kimsingi, lakini wasaidizi wake waliokuja baadaye, mitume kwa mfano, wale watu unaosikia mashahidi waliomwaga damu yao walikuwa ni wachache, sio wengi. Mordekai alikuwa ni mmoja, Esther alikuwa ni mmoja, Mandela alikuwa ni mmoja Afrika ya Kusini. Walikuwepo na wengine, lakini aliyejulikana zaidi na kukaa jela miaka 26 ni Mandela. Leo masaa machache yaliyopita kama matano, nilikuwa naangalia television, bunge la Marekani mkoa fulani wamepiga kura kupitisha sheria kwamba kama kuna mtu ni mgonjwa amefikia hatua kwamba hatapona, labda hajitambui, yuko pale kwenye oksijeni kitete, labda Hata mwezi mmoja, na wanaona hatapoa, hatapona, basi ndugu zake wasaini kwa niaba yake na madaktari mawili wadhibitishe, alafu wamsaidie kufa. Madaktari, mnajua kitu kinachoitwa euthanasia na wasomi, yaani kwa mfano labda wakupige sindano fulani kama ya sumu ufe, eti usiendelee kupata maumivu. Daktari mmoja walikuwa na mmoja anasema, mimi kwa kweli hicho kitu sitakuja kufanya, labda niache udaktari. Ndiyo maana Trump pamoja na watu kusema ana ukichaa wake, lakini ukichaa wake wakati mwingine yule Rais Trump ni mzuri. Kile chama chake cha Republican ushoga anawapiga nyundo, madawa ya kulevya, mpaka ameenda kule Venezuela, Amerika ya Kusini, akamtoa rais, maskari wake wakamchukua tapu kutoka Ikulu wakampeleka Amerika, na yuko kwenye sheria.